Dozen Selection.
E bwana, tuko sawa kabisa. Mambo ni vipi? Mimi naitwa wako Selector, na time hapo unaponiona hivi niko tayari kabisa kuweza kukuselektia kile ambacho kina happen kutokea hapa katika mjengo wa Dozen Selection. Niko na moja kati ya watu ambao walishafanya balaa kubwa sana kupitia ngoma moja ambayo ilisimamisha dunia, au sio bwana? Tukiongelea mziki wa singeli inatambulika ni mziki fulani hivyo kwa mshamsha. Hainaga Ushemeji unaitambua? Huyu hapa mwenye mmiliki kabisa wa ngoma Hainaga Ushemeji. Niko naye Fongo. Mambo vipi mzee baba?
Miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe.
Ya.
Yechu yechu.
Haikatai.
Familia nasemaje mzee baba?
Mungu anasaidia hivyo hivyo, hapa kuchi pana kucha.
Sawa sawa. Maybe kwa wale ambao wamekusahau sahau kidogo, hebu wakumbushie hit song lako lile kidogo, apate ule uladha fulani kusisimua masikio enzi zile.
Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya MANFONGO, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu.
Imetosha, imetosha. Bwana anaitwa MANFONGO. Tuko naye kuweza kutambua mawili matatu, nini ambacho kilichomfanya hadi sasa hivi hayuko katika zile level kama za Hainaga Ushemeji. Ukweli uko hivyo. Je, kuna maisha gani ambayo anayapitia toka kipindi kile hadi sasa hivi? Safari ipo vipi? Familia umeacha vipi kwanza wewe, mtuanzie hapo.
Familia fresh kabisa.
Dogo wetu uko poa?
Yaani miaka ya Kobe.
Mara ya mwisho nilitimbaga hadi bondeni kule, ilikuwa kitu fulani kuja kufanya kule kanoma sana, ukanipeleka hadi utawala wa wauni.
Ya kule ndo mtaani kwetu, yale ndo maisha yangu, ndo maisha yetu ambayo tunaoishi ya kimtaani, ndo kama vile sijapenda kujificha.
Asizwa kibao kule chini. Sawa sawa. Toka Hainaga Ushemeji imehit ni muda mrefu sana imesimama. Hatujaona ngoma yote ambayo imekuja ikasogea ikagusa kwenye zile anga za Hainaga Ushemeji. Wewe unahisi ni kwa nini au nini ambacho kilitokea?
Ngoma ya kwanza msanii ambayo inamtambulisha ndo waga inakopo hit kubwa sana. Zinazofuata zote zinakopo biashara. Yaani labda msanii awe mkongwe, kaimba, kaaso sana, watu anamjua, kapata collab nyingi, lakini hakupata bahati ya kutoa ngoma kubwa. Umeona, baadaye atakuja atatoa ngoma kubwa ndio itamfanya inakopo kubwa, lakini hatakuja kutoa tena kama ile kwa sababu zinazofuata zote zinakopo ni biashara. Ila MANFONGO haso zangu nilizoanza nazo nimeanza kitambo, ila sasa kuja kunitobolesha ni Hainaga Ushemeji. Kwa hiyo ina maana uwezo ukaja kutoa ngoma nyingine kubwa zaidi ya ile, ila kinachofuatilia ni kutoa ngoma ambavyo ni biashara, kwa sababu unapotoa ngoma kubwa kama Hainaga Ushemeji ina maana unatengeneza mafansi. Kinachoendelea ni biashara, kwa sababu fans wako washajua tuna MANFONGO, hata ukimleta mwingine sio MANFONGO, ni yule yule. Ila kinachofuata ni biashara, utachia kazi nyingi watakuwa wanazifuatilia, ila hakuna kubwa kama ile ya mara kwanza ambayo kutambulisha ili iwe biashara, na ndio maana watu wanashindwa kutofautisha ukali kama huo.
Watu wa Uswahilini waga tunachukuliwa watu fulani ambao tuna kasumba ya ukorofi. Hii inasemekana pia ndio iliyopelekea pia nikasikia kwamba umevunja mkataba. Ilikuwaje?
Sijavunja mkataba. Mkataba umevunja, yani waliokuwa wanasimamia mkataba ndo wamevunja wao, kwa sababu vigezo vilivyo katika mkataba na tofauti na ambavyo tulikuwa tunaishi. Ila kwa mimi jinsi nilivyojitahidi kuvumilia, hata wewe huwezi kuvumilia. Ila mimi nimejitahidi sana kuvumilia.
Ndani ya kuvumilia huko maybe ulikuwa unavumilia vitu gani na vitu gani na vitu gani labda?
Yaani tangia mwezi wa kwanza nilipotoa kazi ya yeye, mwezi wa kwanza nilipotoa kazi ya yeye hadi mwezi wa tatu. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu, nilipofika mwezi wa tatu, kila kitu ambacho unachokijua wewe ambacho cha msanii inabidi apate katika management na kusaidiwa na kumfanya msanii ili awe mkubwa. Ina maana huduma zilisitishwa tangia mwezi wa tatu. Sasa kuanzia mwezi wa tatu hadi mwezi wa tisa najihangaikia mwenyewe. Kweli utasema mimi ndo nimevunja mkataba?
Labda huduma zilisitishwa kwa sababu zipi? Uliweka wazi sababu ama zilisitishwa tu from nowhere na hakuna mwongozo wote ambao ulitolewa, na ulijaribu kuuliza pengine na wakakujibu vipi labda ulipouliza?
Ya mkataba unasema lazima msanii tumtengeneze awe mkubwa. Ya maana unaponitengeneza mimi msanii kuwa mkubwa, mimi ndo natengeneza biashara ambayo unaiona hii ni almasi tunaitengeneza, tunaisafisha, inaenda sokoni. Kwa hiyo kama usiponitengeneza mimi kuwa mkubwa, ina maana huwezi ukatengeneza biashara. Ina maana kama umesitisha biashara tangia mwezi wa tatu hadi mwezi wa tisa, na mimi msanii, na mimi ndo kama hivyo ushani block, ushaniambia sifanyi kitu chochote bila nyinyi. Mimi nitafikia wapi? Nitafanya mambo yangu vipi? Na ukiangalia mimi nina familia nyumbani, na ukiacha familia tena kuna mambo inabidi tena tuangalie kutoa ngoma kwa wakati, promotion iende, havifanyiki vitu kama hivyo. Inafikia tu hata kama napigiwa simu niende katika media, inabidi niingie mimi mwenyewe sasa mfukoni nijigaramie hela nauli kwenda katika interview. Wananipigia simu Global, bwana Fongo njoo katika interview.
Kwani maybe mwanzo wakati mnaanza zilikuwepo hizo kasumba?
Hazijakuwepo kwa sababu
Unahisi ni kwa nini, kuna nini maybe? Hebu tuambie, maybe kuna kitu fulani ambacho labda unawezekana haukifahamu ila unahisi.
kitu kilichokuwepo, yani kuna ugumu. Mimi bosi ambaye anayewekeza kwangu yupo mbali na mimi, ila kuna watu ambao wamewaweka ambao wao ndo inabidi waniwakilishe mimi kwa bosi. Ila sasa mimi ninapopeleka malalamiko yangu Afikishwi kwa wakati, lakini hata kama kweli afiki kwa wakati, kweli malalamiko afiki kwa wakati, lakini ndo tangia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 9 kwamba hadi nikafikia hatua sasa hadi nikamwambia bwana basi ngoja basi nimshirikishe hata baba njoo twende bongea nao basi uongozi. Mbona sielewi mazingira tena, kila kitu najigaramia mwenyewe tena.
Ukaamua sasa ulege kifamilia sasa, baba mzazi.
Nikalieka kifamilia sasa, mwisho wa siku nisionekane sasa mimi mtovu wa nidhamu. Baba akatoka akaenda akamfuata meneja, bwana meneja vipi na wewe ndo umekabidhiwa na bosi huyu hivi, lakini tangia mwezi wa 3 hadi sasa hivi huyu ndo ananisumbua mimi, sasa ndo nimekuwa mimi kama bosi, na wakati mimi mwenyewe namtegemea mwanangu. Umeona? Ah, basi usijali baba atalifikisha katika uongozi. Kimya. Hadi mwezi wa 9. Mwezi wa 9 yenyewe sababu iliyofanya mimi hadi management watu kujua kwamba Manfongo kagombana na management mazingira nini, yani ni utofauti kwamba tangia hapo nikataa manager Kandolo kwamba tangia mwezi wa 3 huduma sizipati. Umeona? Mwezi wa 9 mimi niko na kijana ambaye nashirikiana naye alikuwa anaitwa Moze, kijana tu wa mtaani. Nikamwambia bwana, maisha ya mtaani haya, kwa wewe unapajua mwenyewe umekuja mtaani kwetu. Umeona? Nikamwambia maisha haya maskani sio mazuri kwa sababu una elimu kidogo, mimi elimu yangu ya darasa la 7. Kwa hiyo kuna nafasi nitakupa vitu ambavyo unaweza ukanisaidia mimi nikafika sehemu fulani na wewe ukafika sehemu fulani, tukawa tunapata riziki, nikawa nakuzingatia. Kwa hiyo nikamtoa nikamkabidhi akaunti zangu za Instagram pamoja na YouTube channel. Napohangaika nimepata hela nalipa kwa director nini mazingira, yeye ndo namwambia chukua linki, chukua nini.
Meneja Kandolo sasa huyo.
Ah, Kandolo bado muda huo.
Hapo Kandolo bado. Ni nani sasa huyo?
Huyo anaitwa msanii mkubwa. Ni mdogo wangu mimi ambaye nimetoka naye. Sasa tumeendaenda mwisho wa siku hadi wakina Kandolo anakuja, bwana mazingira, bwana nataka tukusimamie nini hivi. Nikamwambia basi sawa. Lakini mimi niko tayari na vitu vyangu. Na ule Moze nimetoka naye mimi mtaani. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kumwacha huyu mdogo wangu wakati huu mimi nimetoka naye kule. Kwa hiyo kama atakuwepo hapa lakini nafasi yake itabaki kuwa ya umeneja hata kama hajasainiwa. Kwa atabaki kuwa kwa sababu ule mimi nina vitu vyangu nimemkabidhi tangia nilipotoka naye kule. Kwa hiyo hata kama nakuja kuanza upya maisha na kina Kandolo siwezi nikaanza mimi kama mimi wale nikopo naishi nao nikawaacha nikaanza tena upya, hapana, ila natoka na ndugu zangu. Kwa hiyo nilipokuja nao pale baada ya huduma kusitishwa ndio nikaanza sasa mwenyewe kujigharamia. Lakini kwa yule yule meneja ambaye nilikuwa nimemweka mdogo wangu ameniambia bwana hivi na hivi njia zangu zote nilizompitisha. Sasa yule kuna kitu alichokikosea, yani kwamba kachukua namba yangu mimi kaiova, si kaiova nini, si kaitengeneza kwamba mimi nikipigiwa simu yani hata kama na mke wa nje, so unajua yeye anaona. Hata kama nikifanya mazingira hivi nimetumiwa hata message ya nini anaona.
Kama amedivert.
Umeona? Yani kaidivert, sio hivyo mambo unasema kaidivert. Sasa mwisho wa siku mimi kuna mtu nimeongea naye katika matatizo yangu. Akaniambia Fongo nakutumia 200, 300 itabakia utakuja kumalizana, advance chukua 200 kwa sababu ilikuwa ni show fulani kama special appearance ya kwenda sehemu kuonekana. Kwa hiyo nikachukua 200,000 ikabakia 300,000. Yeye akaona kwamba kule mimi nimetumiwa 200,000 na maongezi yote nilikuwa naongea na yule mtu kaasikia. Kwa hiyo akanipigia simu, "Kwa nini umechukua hela peke yako?" Kwa hiyo mwisho siku nishakuwa mimi kama mtoto wa kike hivi. Wakati mimi nimekuchukua ndugu yangu njoo hapa nikusaidie nitapopiga kazi na kuzingatia. Lakini sasa mwisho wa siku unalewa sifa, wajiona wewe sasa ndio ushakuwa bosi. Wakati wewe mimi nimekuweka tu kwa kukusaidia ndugu yangu ufike sehemu fulani na nitachokipata mimi riziki yangu tugawane. Umeona bwana? Kama vipi kila mtu achukue time yake afanye kazi zake. Yeye ndo kafikia kuongea. Basi poa, mimi siwezi kuongea kitu chochote. Utanikabidhi tu akaunti zangu kwa sababu hatua tulofikia tulipoanza hadi kwa leo ulipofika tayari ushakuwa mkubwa. Unajua kumsimamia msanii wote, anaweza wakina Kidene, wakina nani, wasanii kibao wasingeli wanakuja. Anaweza mtoto akakuomba umsimamie ukamsimamia. Umeona bwana, lakini tuachane kiheri, nikabidhi akaunti zangu mazingira yaende. Alipotoka pale akaenda kwa kina Kandolo, ndo akaenda kutengeneza kitu sasa. Bwana Manfongo katoka kaenda kupiga show, hajanipa hela. Hivi na maana unaenda kumwambia Kandolo wakati Kandolo kasitisha huduma mimi tangia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 9 unatoka unaenda kumfuata Kandolo, yani mwezi wa 3 hadi mwezi wa 9. Kandolo hajui mimi nakula nini, navaa nini, maisha yangu yanaenda vipi tangia muahidi baba kwamba nitakupigia simu. Wewe unaenda kumfuata leo mwezi wa 9, unaenda kumwambia Manfongo kaenda kupiga kazi hajaniambia mimi. We nani Moze? Au Kandolo nani wakati mkataba kashauvunja kitambo hajui mimi naishi vipi? Umeona? Wanaungana yeye na Kandolo wananitengenezea mimi tume ya kunichafua. Umenielewa vizuri? Wakati Kandolo mimi alishaniacha tayari. Hivi hata kama ukimuuliza wasanii wote wanaosimamiwa katika management, kuna management inakuacha wewe miezi 6 bila kukupa huduma yote. Alafu leo hii tumesikia Manfongo kapewa 200,000 advance, hujui Fongo kajilipia vipi hela kodi, Fongo anakula vipi na familia yake, ameshuti vipi video, amehangaikia wapi. Leo hii eti mimi nimetumia advance 200,000, wewe roho inakuuma. Kwa nini umechukua 200,000 bila kuniambia? Ah, wewe unajua mimi naishi vipi na familia yangu. Kwa ameungana naye na Kandolo kunichafua mimi. Kwa hiyo mradi kuonekana mimi ni mtovu wa nidhamu, wakati yeye Kandolo huduma alishasitisha muda mwingi.
Sasa mimi na kitu gani cha kuongea?
Na ilifika time pia tukiachana na huko kote hizo mambo zilizopita pita nini, ilifika time nikasikia kwamba Manfongo ana issue ya gari kuweka bondi Alteza yake. Hii nayo ilikuwa imekaa vipi? Ilisambaa sana kwa kipindi fulani.
Ya kweli niliweka gari bondi ndo nikashuti video. Umeona bwana, nikapanga hii hapa niloimba na mzee wa Bwax Ogopa Matapeli.
Video ipi ambayo ilikuwa sasa hiyo?
Hii ni gari yangu, nimeweka bondi, nimeshuti video, nimepanga nyumba kwa hela yangu ya kuweka gari bondi. Na hapo tena hapo msanii upo katika management. Alafu eti mbele unakuja kuniambia Fongo, kwa nini umechukua 200,000 wakati mimi gari yangu ndo nimeweka rehani, mali zangu nimeziweka rehani.
Hapo kipindi hicho bado management pia uko nayo hadi unaweka bondi.
Nipo nayo, yani mimi kwa kifupi management nimeingia nao mwezi wa kwanza mwaka huu. Kazi ya kwanza kuitoa ni yeye. Ndio hiyo hiyo iloisha. Tangia mwezi wa yeye ikaenda promotion ilikuwa ya miezi mitatu. Ilipofika mwezi wa tatu na pale pale mambo yakaisha. Lakini sio kwamba kusema kwamba Manfongo tunasitisha mkataba au tunafanya kitu gani. Umeona, ila kugharama kimya.
Kwa ilikuwa ni kimya.
Umeona bwana, naomba hela nauli niende katika interview, waambie wale kuomba interview wakutumia hela nauli. Yaani kama nyinyi leo hii mmeniita hapa Dozen Selection hapa inabidi niwaambie nitumieni hela nauli.
Na mpaka leo ni kimya.
Hivi leo watu kuna watu wangapi wanaomba interview bwana? Naomba interview wengine hadi wananunua. Leo hii mnamfikiria kuna Manfongo aje afu nakwambia nitumie na hela nauli. Hivi kweli nina management kweli? Sasa si unakopa sasa mwisho siku mnanivunjia hata mimi katika biashara. Kwa sababu mimi nategemea mziki, ndo familia inakula, mazingira yanaenda kila kitu. Na leo hii nimekuchukua nyinyi management kwamba najua nyinyi mtanisaidia mimi. Umeona tunategemeana ili tutengeneze kitu kizuri, lakini mwisho wa siku unakuwa unapata management lakini nakopa hadi najuta. Kwa nini nimeingia katika management?
Okay. Kwa hiyo hii sasa issue ya gari ilikuja vipi? Uliigomboa baadaye ama ilikuwaje? Uliacha ikapotelea moja kwa moja?
Na gari yangu niliweka, lakini niliweka so kwa bondi ya riba. Ni kwa mtu binafsi tu nilimwekea bondi
Kwa kama bei gani?
hela ndogo milioni 1. Ya, kuna wengine nilienda kwa wanataka kunipeleka katika mikopo. Sasa nikamwambia sasa mimi siwezi kwenda katika mikopo kati mimi nipo katika management na kampuni inanisimamia. Leo hii naenda kuweka rehani vitu vyangu vinapotea kati mimi nasimamiwa na kampuni, inakuwaje? Umeona bwana? Kwani
Lakini pia kuna kitu kimoja nataka kukifahamu. Kipindi ambacho Hainaga Ushemeji inasimama, promotion zinakwenda, unapata shows, si ndio? Niliona ulikuwa ni msanii ambaye ulipata airtime kubwa sana katika tamasha la Fiesta kwa kipindi kile. Faida ambayo ilikuwa inaingia wewe kama wewe ulikuwa unaitumiaje sasa katika kujipanga kwa ajili ya faida ya kesho pia?
ya mimi nina vitu vyangu, yani ukiniona hivi, yani nina site kama mbili. Nina site mbili, niko na gari mbili. Site ya kwanza ipo Kimara, ndo ambao watu wote wanaijua, na site nyingine ipo Kunduchi. Umeona? Kwa mimi nina viwanja viwili. Site ya kwanza najenga Kimara, ya Chakunduchi bado sijaanza kujenga. Nilikuwa nina magari matatu. Gari la kwanza Alteza CHL, la pili hapa BEF ambao nilomkabidhi DJ wangu Sisco Kiduku Bito, na gari yangu ya tatu ndio hii nimenunua. Kwa hiyo ina maana ni mzunguko wa hela ambao ulikuwepo katika tunaotumia katika Inaga Ushemeji, na mara nyingi hela zangu nilizokuwa nazipata nilikuwa naenda kuwekeza katika ardhi. Sijatumia hela katika Inaga Ushemeji kabisa, ila nimewekeza.
Okay. Kwa hiyo issue Alteza ikaja ikaishiaga hivyo tu, kaachanaga nayo kwa ajili ya kufanyia mambo mengine, ukasema family life, si ndio?
Yeah.
Okay, fine. Kwa sasa hivi tukiongelea maisha ya Manfongo kwa sasa hivi, sasa Manfongo ni sasa hivi anaishi maisha gani? Maybe kuna mtu anataka kujua Manfongo ile bata la anapiga bata kama kipindi ambacho cha Inaga Ushemeji ama inakuwaje sasa bata lake vipi na vitu kama hivyo, iko vipi?
Ya, unaponiona mwenyewe unanionaje bwana? Yaani unaponiona tu kabisa yani unaona kabisa nuru ipo kama kawaida.
Kama kawaida miaka ya Kongo.
Ya, kwa hiyo hela ipo, yani kwa kifupi yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwanzoni wakati tunapambana unataka kulitafuta jina. Pale ndo kuna shida nyingi sana, unapitia shida nyingi. Lakini baadaye ukishakuja kupata jina kinachofuata ni kufanya biashara. Kwa hiyo ina maana mimi tayari nipo katika biashara, umeona eh? Kwa hiyo hata ukimleta mwingine hawezi kuwa Manfongo, Manfongo ni yule yule. Kwa hiyo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda vizuri. Kazi tunapiga kuanzia milioni 1, milioni 1.5 kwenda mbele. Kweli hatujashuka thamani ya kupiga biashara, tupo vizuri, tunapiga kazi vizuri na kuna vitu vingi tu. Ngoja kwa ishe hii sisi nani tumalize hizi kampeni afu tuangalie nani kachuma.
Okay, fine. Hapo hapo umekuja vizuri hapo hapo katika kampeni hapo. Hivi kampeni unafanya ndugu yangu, mbona sikuoni kabisa?
Ndio maana nikakwambia subiri kampeni ishe afu utajua nani kachuma.
Kwamba shafa kampeni unapata lakini.
Ngoja kampeni ishe afu utajua nani kachuma.
Mimi nitakutafuta unajua, kwa sababu ingekuwa sasa hivi ingekuwa kweli unapiga mashavu, singekuwa tunakuona tunasikia hata promotion zile, jamani Manfongo yuko hapa, Manfongo yuko pale, lakini hatusikii kimya, tunamuona Sholo, tunamuona Balaa, lakini Meja Kunta sijui, lakini Manfongo mbona simuoni?
Ngoja kampeni ishe.
Afu utaona nani alikopo amepata hela kwenye kampeni.
Hii ina maana gani? Manifongo lazima atakuwa na maana yake. Hii. Unapopata kusikia sasa hivi jina kama la Meja Kunta, unasikia jina kama la Dogo Balaa, unasikia jina kama la Sholo Mwamba, wewe unajenga picha gani na kuletea taswira hivi?
Yaani tayari kitu ambacho unachonitajia mimi nakopo na fly yani. Ya unaponitajia Balaa, Sholo Mwamba, nani, msanii wote wa Singeli na fly kwa sababu la kwanza ni watu ambao wapo katika milolongo sasa hivi kuipambania mziki wa Singeli kuzidi kuwa biashara. Na kama wasingekuwepo wao wote, ina maana ingekuwa kama tuna nguvu chache, leo hii mziki wa Singeli usingekuwa mkubwa. Na ndio maana kuna juzi nilipokuja kuhojiwa nilikwambia kila mwaka anazaliwa msanii mmoja. Ukiangalia kila mwaka anakuja. Leo hii nimemwona kuna Balaa, lakini kabla bado hajaja Balaa nilikwambieni kila mwaka anakuja, anakuja. Leo hii nafurahi ninavyoona anakuja kwa sababu mziki unazidi kuwa mkubwa na hakuna mwingine zaidi ya Balaa, hakuna mwingine kama Dula, hakuna mwingine kama Sholo. Na maana ukishakopo namba yako hiyo ni namba yako. Umeona bwana. Kwa hiyo nafurahi ninavyowasikia na ninavyowaona na biashara zao zinavyoenda vizuri.
Leo ukisema mziki wa Singeli jamani umepotea katika ramani. Manifongo tumezoea kumuona katika identity ya Singeli. Uko tayari kufanya Bongo Flava, uko tayari kufanya maybe mduara tuseme, oh sijui chakacha na vitu vingine tofauti na Singeli?
Mziki wote unaokaa mbele yangu mimi naishi nao. Wote ule naishi nao.
Miaka Kobe.
Yaani kweli yani.
Bwana Fongo, mimi sasa nakupa chance ya wewe kuweza kuongea lolote lile ambalo unahisi maybe itakuwa ni faida kwa fans wako, itakuwa ni faida kwa yoyote ambaye anamfuatilia Manifongo kama Manifongo.
Nawapenda sana Tanzania na tuendelee kusupport mziki wetu wa Singeli kwa sababu bila nyinyi hakuna Manifongo, bila nyinyi hakuna Singeli. Na binadamu tumeumbiwa vikwazo na uwezo ukafika pale unapopahitaji hadi upitie vikwazo, na vikwazo ndio mojawapo wa kujifundisha katika maisha kwamba jana nilikosea hapa, kesho nisikosee tena. Nawapenda sana, bila nyinyi hakuna Manifongo, bila nyinyi hakuna Singeli. Support mziki wetu ili uweze kufika mbali zaidi. Miaka ya Kobe.